Matukio ya Hunain, na jana tulieleza hasara ambayo kwamba iliyopatikanwa, tukaeleza pia sababu ambayo kwamba iliyopelekea Waislamu kuweza kuingiliwa ghafla. Maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipokuwa washuka kwenye wango wa Hunain, ikawa ni wenye kushambuliwa pasina wao kuweza kujipanga au kujua kwamba mashambulizi yatoka sehemu gani. Sababu tulioeleza ni kwamba yule kiongozi wa makabila ya Thaqif na Hawazin na makabila mengine yaliokusanyika kumpiga zita Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake, huku nyuma alitaka ushauri kwa bwana mmoja tuliomueleza. Huyu bwana alikuwa ni mtu amekwisha kuzeeka, ana miaka 160. Wanazuoni wengine wakaeleza ana miaka 120. Ikawa huyu mzee alikuwa ni mtu miaka nyingi aliyopita siku za nyuma, masala ya vita ameshughulika kwa miaka nyingi, kwa hivyo ni mtu ana khibra na vita, akiankuliwa Duraid ibn Simma. Sasa huyu alipotaka ushauri na kiongozi aliowekwa na makabila haya ambao kwamba ni Malik ibn Auf, ikawa amechukua wanawake, amechukua na wanyama, na ikawa hakusaza kitu, bali kula mwanajeshi nyuma ikawa amemuweka kwamba kutakuwa kuna mtu wake, kutakuwa kuna mali yake, kwa maana mtu akipigana awe na motisha kwamba yuwapigana na ghera, kwamba nyuma huku yuwapigania watu wake, yuwapigania mali yake. Lakini tukasema fikra kama hii ikawa ameambiwa na huyu mzee ambao kwamba ni Duraid ibn Simma, mzee aliokuwa una khibra ya siku nyingi kwenye zita, kwenye uwanja wa mapambano, alimwambia kwamba idha laqita Muhammadan wajhan liwajhin fa innaka mahzumun, utakapokupambana na Muhammad uso kwa uso, basi jua bila shaka wewe ni mwenye kushindwa, utakuwa ni mwenye kushindwa kabisa. Na akawa ni mwenye kuuliza huyu Malik ibn Auf apewe rai. Rai ni ipi? Basi rai aliopewa ni kwamba mtakapokuwa mmesikilia Hunaini, basi isiteni, isiteni kwenye manjia ya majabali, kwenye misongo ya jabali, kwenye miti, kula pale ambapo kwamba panamkinika mtu kuisita, basi na aingie kula mmoja katika majeshi waisite, ili Waislamu wakitokea basi muwatokee kwa ghafla, kwa pijo la mtu mmoja ambalo kwamba mtakuwa mmewakusanya nyinyi wote kuwashambulia Maislamu. Kwa hivyo ikawa sababu hii ndio ilikuwa sababu mojawapo ya sababu iliyochangia Maislamu kuweza kushindwa mara ya kwanza katika zita kama hizi, nako ni kutokujua maadui wako pahala gani. Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akija katika Fathi Maka alifanya bidii daraja ya mwisho kwamba wale maadui wasipate habari yoyote, wale maadui wasijue lolote kuhusiana na kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu adui anapokuwa amejua mbinu zako, adui anapokuwa amejua mwendo wako na amejua kasi ya nguvu zako pamoja na idadi za wanajeshi wako, basi huwa ni upesi mno ule adui kuweza kukuvundavunda. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata ilipokuwa yule mwanamke ambao kwamba mwanamke huyu alitoka na barua ametumwa kuwapelekea Makureishi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam itashuka wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ajulishwe kwamba kuna mwanamke unao barua uwapelekea maadui ambao kwamba nyinyi ndio mwaendea au maadui ambao kwamba ni Makureishi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa ni mwenye kuwatuma maswahaba zake Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na Sayyiduna Mikdadi na sahaba mwingine, ikawa wamekwenda hawa mpaka wakasikilia kwa ule mwanamke, na haikuwa ni habari ya mtezo, kwa sababu mwanamke alipofikiwa njiani akawa ni mwenye kutakwa kutoa ile barua, akaiza kwamba yeye ana barua.
Lakini maswahaba na vile vile sisi Waislamu kwa jumla, asemalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lipo lipo. Ikiwa Mtume alinena habari wakati wa maswahaba kwamba jambo fulani ni namna hivi, basi hilo jambo ni hivyo. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitupa uongozi, hata ikiwa ameondoka ulimwenguni, kwamba mtakapokufanya jambo fulani matokeo yatatokea namna fulani, mwisho wa ulimwengu kutajiri jambo fulani, basi sisi tunakuwa tuko na picha kamili, twajua kwamba hili jambo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia. Ama jambo litakalokuzuliwa kwa nde, atoke mtu aseme mfano kwamba yeye ni nabii wa mwisho, ama atoke mtu na mafundisho ya ajabu ajabu. Na hapa kuna tanabaisho moja, ili janga tuliokuweko ndani yake sasa hivi la corona, nasikitika binafsi, kwenye mitandao ya simu kuna bwana mmoja, baadhi ya Waislamu wamemdiriki katikati, hawakumpata mwanzo, wa kutoka sehemu za Tanzania, ankuliwa Ilyas. Huyu kwanza alidai unabii, akasema yeye ni nabii na ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ameletewa wahi. Huyu bwana sasa amekuwa kwenye mitandao, kula Muislamu ukipambana naye, vijana wetu wa Kiislamu wanaopenda kutumia mitandao wanakuambia kwamba auoni serikali imeweka mkomo wa COVID-19 tarehe 6, sijui ni hesabu ya 66, masala ya masonia au masala ya masonic au masala ya Freemason. Sasa ukimuuliza kwamba hizi habari umezipata wapi, eti kuna shehe mmoja kwenye simu yaitwa Ilyas. Yule ni mtu ambao kwamba alidai unabii, ni mtu ambao kwamba astahiki kwa jamii hasa ya Kiislamu mtu kustadili na maneno yake. Basi tukirudi kwenye kiswa chetu, twaeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekusha kutupa kula ndia iliyokuweko wakati wa maswahaba, amewafunulia wazi, na sisi vile vile wakati wetu sasa tunayoishi, Mtume ametufunulia wazi mwenendo wa maisha yetu yatakayojiri kwenye maisha yetu. Kwa hivyo maswahaba walipata bahati walipokuwa na Mtume, na sisi pia tumepata bahati kupata mafundisho ya Mtume na tahadhari zake alizotuachia kwa kutupenda sisi. Sallu ala nabiyikum, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari aliyowapa maswahaba watukufu hawa Sayyiduna Ali na Sayyiduna Mikdadi kwamba huyu bwana, yani huyu mwanamke una barua. Walipomfikia huyu mwanamke wakataka yule mwanamke atoe barua, akawaambia kwamba mimi sina barua. Kwa hivyo hawa wakanena kwamba ma kadhaba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala kadhabna, Mtume hakunena urongo wala sisi hatujanena urongo, kwa sababu habari hizi za kusema kwamba huyu mwanamke una barua ya kutoa siri ya jeshi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alowapa habari ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye amejuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuwezekani kuwa urongo hapa. Ndio kina Sayyidina Ali walipomuona kwamba huyu mwanamke kutoa barua amekuwa mzito, hataki kuitoa ile barua na ameisita kwenye mikili yake, ameisita kwenye nyee yake, basi pale pale ikawa ni wenye kumwambia la tukhrijinna alkitaba, utakitoa hicho barua, na ukitokitoa barua lanujarridannaki, sisi tutakuvua, bimaana tutakuacha tupu, tutakufunua funua kula mala mpaka utoe barua. Mwanamke akatoa barua. Sasa kule kutishiwa mwanamke kutoa barua ni kwamba ile barua ina siri ya jeshi lao, itasikilia Maka, Makureshi wakapata habari, wataweza kuisita na wakaweza kujua habari za Maislamu, na mtume akiingia, mtume akija, iwe badala ya ushindi ni kupatikana uvundifu, kama sura hapa katika Hunain tunavyoeleza. Kwa hivyo katika zita za Hunaini ni kwamba mabwana waliweza kuweza kujua mbinu za Maislamu na idadi yao, na wakawa ni wenye kujificha pahala, kwa kuwa ule bwana alishakuwapa habari Duraid ibn Simma kwamba utakapokudirikana na Muhammad uso kwa uso, basi fa innaka mahzumun, wewe utashindwa tu. Ndiye akawapa rai isiteni, kwa maana kwenye manjia majabali kula pala jificheni. Kwa hivyo maswahaba wakiingia maskini ikawa hawana habari, makabila Sayyidina Ali imeshika bendera ya Muhajirina na Sayyiduna Usaid ibn Hudhair imeshika bendera ya Aus, Sayyiduna Habab ibn al-Mundhir imeshika bendera ya Khazraji. Sasa hawashuka kwenye wangu hapa, wakishuka wacha mishale iwamiminikie kama mvua, pigo la mtu mmoja yawashukia wao, ikawa sasa ni kukimbia, kila mmoja ushikandia kwenda zake, kila mmoja yuangalia pa kukimbilia, na huku maadui za Mwenyezi Mungu wakaona maneno yasiyokuwa mazuri. Tukaeleza neno la Bwana akiankuliwa Kaladatu ibn al-Hanbal, au katika riwaya nyingine Jabalatu ibn al-Hanbal. Huyu akanena ala Batala sihru lyaum, leo uganga umebatilika. Bimaana hawa wakimtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mambo yake ni ya kigangaganga. Kwa hivyo wakanena leo mambo yake, ule uganga wake leo umefanya nini? Umebatilika. Kwa maana walivyoona wanawafukuza Waislamu, wanawaua Waislamu, wanawafuata kwa huku kwa huku na huku Waislamu wakawa wakimbia, basi wakaona kwamba hapa ni uganga uliokitumika na leo tumekuwa ni wenye kuwashinda. Huku naye sahaba mwingine mtukufu ambao kwamba huyu sahaba amesilimu muda mchache, Abu Sufyan, lakini kusilimu kwake bado ni mpya katika Uislamu, imani yake bado ni dhaifu. Alipoona Waislamu wakimbizwa hali ya kuwa mbaya, akawa ni mwenye kunena naye kwamba la tantahi, haitokoma hazimatuhum, kufukuzwa na kushindwa Waislamu, duna albahri alahmar, hawa watapelekwa mbio, watafukuzwa na maadui mpaka kusikilia Red Sea, albahru alahmar. Kwa hiyo hapa leo ikawa watu wajadili sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kwamba hali ilikuwa ngumu na akajitokeza kama shujaa, kama kiongozi wa jeshi, pasina kukimbia, pasina uoga, ikawa huku yoelekea maadui na huku akiwaambia kwamba ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ikawa yuambia neno kama hili na farasi wake anamuwekeza upande wa maadui. Mtume akawa ni mwenye kushikiwa yule mbagaa wake, nyumbu wake na maswahaba wawili Sayyiduna al-Abbasi, na akashikiwa vile vile na sahaba Abu Sufyan ibn al-Harith, kijana cha ami yake. Hawa akamzuia yule mbagaa wa Mtume. Ikawa Mtume ni mwenye kushuka alipoona kwamba amezuia yule mbagaa wake na huku yuaelekea upande wa maadui, Mtume akashuka kwenye ule mnyama wake, huku akanyosha mikono akaomba Mola wake, akaiomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma anzil nasraka, e Mola uteremshe nusura yako. Sasa maswahaba hapa baada ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwisha kuomba dua nusura ya Mola ishuke, Mtume akamwamrisha Sayyiduna Abbas radhiyallahu anhu, alikuwa una sauti kali kabisa huyu ami yake Mtume Sayyiduna Abbas radhiyallahu anhu, sauti yake alikuwa ni kali kabisa. Akamwamrisha sasa kuwaita Waislamu. Ashamwelekea Mola wake, ametaka nusra kwa Mola wake, ana shaka gani tena na Mola wake? Ikawa sasa ni kumwambia wankue Waislamu, ikawa yuwaita ya maashara al-ansar, akawa yuwaita makabila mbalimbali. Basi hakuna aliosikia sauti ya Sayyiduna Abbas radhiallahu anhu katika maswahaba isipokuwa walielekea pahala penye sauti. Yule alokuwa yuko kwenye mnyama wake au mnyama umpa uthakili mpaka amshike, amzungue, amregeshe, arudi pahala kwenye uwanja wa zita, ikawa ako tayari kumtupilia mbali mnyama wake. Kila mmoja wakimbia kujibu mwito wa ami yake Mtume Sayyiduna Abbas aloamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo tena Waislamu wakakusanyikana tena kutoka sehemu mbalimbali walizokuwa wamekimbilia, ikawa sasa wanawaregeshea maadui mashambulizi. Wakawaregeshea maadui mashambulizi makali sana, huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwatizama na huku akisema, alana hamiya alwatwisu, sasa tanu limeshika moto. Kwa lugha nyingine kinaya alotumia zita zimepamba moto. Ikawa Waislamu sasa baada ya kusikia sauti ya Sayyiduna Abbasi na huku walikuwa wamekimbia wamekusanyika pamoja, sasa wakawapambana na maadui zao kufa kupona. Ikawa sasa maadui ni wenye kukimbia, maadui ikawa ni wenye kuenda zao, na huku Waislamu mwafuata. Kwa kukimbia kuenda zao, kundi lalikimbia sampuli tatu. Kuna kundi moja ya maadui likimbilia pahala pankuliwapo Autas. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Sayyiduna Abu Amir Al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Huyu akatumwa akawa ni mwenye kusimamia kikosi cha watu fulani, wakanenda paka hapo pahala wakapambana na wale maadui waliokimbia kwenye uwanja wa zita. Kwa bahati mbaya aliuawa huyu kiongozi Sayyiduna Abu Amir Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, lakini ikawa Waislamu wamepata ushindi. Pote lingine la maadui likimbilia pahala pankuliwapo Nakhla, na hapa ndipo alikimbilia pia huyu mzee Duraid ibn Simma aliokuwa ndio shujaa na alikuwa ni mtu mwenye khibra kubwa kabisa na upeo wa mbali kwa masala ya vita, na ndio alompa Malik ibn Auf ushauri wa kuwaambia majeshi yake kuisita kwenye ndia ambazo kwamba ni za dhiki, ndia zenye msongo wa majabali kuweza kuwatokea Waislamu kwa ghafla. Kwa hiyo huyu alikimbilia sehemu za Nakhla na akauawa na sahaba mtukufu Sayyiduna Rabia ibn Rufai, huyu ndiye alomfuata mpaka hapo pala na kikosi chake wakammaliza. Pote la tatu lilikimbilia Taif, na huku Taif sasa, haya ni masala mengine, ni mazungumzo mengine, kwa sababu Taif Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kikosi kikubwa cha maadui kilipokimbilia Taif, Mtume mwenyewe ndiye aloelekea hiyo sehemu kuweza kupambana nao. Kwa hivyo ikawa jeshi imekoma, vita vimekoma kwa kupata nusura Waislamu, kupata ushindi Waislamu. Sababu gani Waislamu wafeli? Sababu tumeeleza ya kwanza. Sababu ya pili, kwa sababu ya kwanza tumeeleza ni kwamba wale maadui zao kuweza kuisita kwenye sehemu ambayo kwamba ya majabali, sehemu ambayo kwamba ni yenye dhiki, na hawakuweza kuwaona wale Waislamu walipoingia, hawakuwaona wala kujua kwamba maadui zao wamejificha. Ama sababu ya pili ni kwamba Waislamu wenyewe tulieleza kwamba maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmaina, kuliongezeka maswahaba 2000 waliosilimu karibuni Maka, na hawa imani yao kidogo ilikuwa dhaifu, na tukaeleza baadhi ya maneno ambayo kwamba kama Abu Sufiani mfano maneno aliyoyanena kwa kukata tamaa, kwa kuona kwamba sasa Waislamu wavundwa, na akawa anena kwamba hakutomalizika, la tantahi azimatuhum duna albahri alahmar, kwamba watafukuzwa Waislamu mpaka wakomee Baharul Ahmar, Red Sea. Ikawa na baadhi pia wale waliosilimu karibuni wakienda zitani, idadi ilivyokuwa ni kubwa, jeshi 12,000, walinena kwamba lan nughlaba alyawma min qilla, leo sisi hatutoshindwa kwa sababu ya uchache. Walitegemea wingi wao, na siku zote nusra, msaada hutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, msaada hutoki kwa wingi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Waislamu walikuwa ni wachache, maswahaba walikuwa ni wachache. Angalia namna gani kila Uislamu ulipokuwa ukienea, utaona kwamba Waislamu walifutai miji mikubwa, nchi ambazo kwamba zalikibabaisha ulimwengu, Rome, Italy. Nani yaamini kwamba Waislamu waliweza kuweza kutawala pahala kama hapo? Ukienda sehemu za Andalus, nani yaamini Waislamu walitawala pahala kama hapo? Spain, Waislamu walitawala sehemu kama hizo wakawa na nguvu. Lakini sasa angalia leo ulimwengu mzima Waislamu ni wengi, wana dola kubwa, wana silaha na wao, wana majeshi na wao, lakini hakuna dini iliyofanywa nyonge na watu wake wakadhulumiwa na uwawa usiku na mchana kama Waislamu, pamoja na wingi wao. Ni kuona kwamba Uislamu hautegemei wingi, Uislamu wategemea nusura ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha ahkami za sheria sura zilivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ule mneno wa kunena kwamba lan nughlaba al-yawma min qilla, hatutoshindwa leo kwa sababu ya uchache, hii pia ilisababisha na alikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo kama hili. Ndio Mola akanena kwamba wa yauma Hunainin, na siku ya Hunain. Siku ya Hunain kulitokea kitu gani? Siku ya Hunaini, idh a'jabatkum kathratukum, wingi wenu kulikupendezesha nyinyi kuona kwamba sisi ni wingi. Falam tughni ankum shay'an, lakini Mola asema huo wingi haukuwanufaisha na kitu chochote, wingi huo haukuwafaa na kitu chochote. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat thumma wallaitum mudbirin, ikawa ulimwengu japo ardhi ni pana na ina ukundufu, lakini kwenu nyinyi ikawa ni dhiki ile ardhi kwa namna ilivyokuwa kundufu, kisa mkawa ni wenye kurudi nyuma, wenye kukimbia. Sasa nusura ya Mwenyezi Mungu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kushuka mnyama wake na huku akinyosha mkono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, e Mola uteremshe nusura yako, na huku akawa ni mwenye kutukua mtanga na kuwaatilia wale majeshi ya kikafiri, na huku akinena shahatil wujuh, akiwaelekezea ule mtanga makafiri, ikawa idadi yao namna walivyokuwekwa, kila aliopatwa na mtanga uliorushwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa ni mwenye kuangamia. Ndio kisa Mola akanena thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, kisa Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtumi wake, wala almu'minina, na waumini pia vile vile Mwenyezi Mungu akateremsha nusura yake. Wa anzala junudan lam tarauha, na akateremsha majomo, yani majeshi ambayo kwamba hamkuyaona majeshi yao. Mwenyezi Mungu akateremsha majeshi kama hayo. Wa adhaba alladhina kafaru, wakawaadhibu wale waliokanusha. Wadhalika jazaul kafirin, nayo ndio malipo ambayo kwamba wamestahili kulipwa makafiri. Kwa hiyo ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa zita kama hizi, ushujaa aliodhihirisha ni sampuli hiyo, na miujiza aliodhihirisha ya kuchukuteka mtanga na kuwarushia maadui kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mola anena wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, pale ulipoatilia si wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake na kudra yake ndio iliyokuwafikia ule mtanga uliouteka kwa kitanga chako cha mkono kuatilia maadui, ikawafikia wakawa wenye kumalizika. Ikawa zita kama hizi ghanima zilizopatikana, walitekwa watu 6,000, watu 6,000 walitekwa, ngamia 24,000 na mbuzi na kondoo, wale wanyama wadogo wadogo waliopatikana siku hiyo ikawa ni idadi ya 40,000. Ikawa idadi kama hii, kwa bahati mbaya kuna aliotekwa mtukufu katika watu wakubwa. Kwa nini tueleze mtukufu, japo kisheria kwa kanuni pala pengine aelezwi kwamba mtukufu ni Shaima bintul Harith As-Saadia, mwanamke mtukufu aliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi, alionyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni ukhti yake Mtume, dada yake Mtume wa kusonda. Huyu mwanamke ni katika kabila ya Saadia na Banu Saadi. Tulivyoeleza kwamba Banu Saadi hawa pia walitoka kwenda kupigana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa kuwa Malik ibn Auf aliweza kuwateka, aliweza kuwachukua wanajeshi wake pamoja na wanawake wao pamoja na wanyama wao. Kwa hivyo ikakuwa huyu mwanamke pia yumo katika lile jeshi la maadui. Lakini kwa kuwa huyu Ashaima bintul Harith As-Saadia, ukhti yake Mtume, dada yake Mtume wa kusonda, alipokuwa zile wale waliotekwa wameletewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa Mtume amemuona naye akamjua Mtume kwa alama fulani, kwa sababu ni siku nyingi, ni miaka mingi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusahau zema, hakusahau kwamba amelelewa katika Bani Saadia, bali mwanamke kama huyu Mtumi alichukua kishali chake akakitandika chini, huyu mwanamke akawa ni mwenye kuketi kwenye kishali cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamtendea zema, akampa na zawadi. Kisha huyu mtume mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha huyu mwanamke awe ni mwenye kurudishwa kwao salama salmini. Mwanamke akarudishwa kwao salama salmini. Huu ndio fadhila na kukumbuka fadhila kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka hapa tutakoma. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa masiku matukufu haya Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie vile vile kwa hizi siku za mwisho tupate Lailatul Qadri, tuwe tumeidiriki madhambi yetu yawe ni yenye kufutika, na waliotangulia wazee wetu, mashehe zetu, walimu zetu, wazazi wetu, Mola warahamu.
Amin, amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.